Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na tafrani kidogo imetokea kwenye taarifa hii ambayo inamhusu Wema Sepetu.
Sawa sawa. Okay.
Wema Sepetu bwana ameweza tu kuposti hapa taarifa kwamba tarehe 20 Septemba, save the date.
Okay.
Anasema nina furaha sana kuwaletea kwenu subscribers wangu Wema Podcast kupitia platform yangu ya Wema App. Anasema kupitia podcast yangu tutakuwa na mengi sana ya kuongelea, na kinachonoga zaidi nitakuwa na wainvite ninyi subscribers wangu ili tuweze kushare experience mbalimbali katika mambo mengi mengi pamoja na changamoto nyingi zinazotokea kwenye maisha yetu.
Sawa.
Can't wait.
Sawa.
Unaona bwana. Sasa kuna huyu anajiita Letikwame. Letikwame huyu bwana ni shabiki wa Wema Sepetu na anamfuatilia Wema Sepetu kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya.
Yep. Anakifanya.
Na amekuja hapa yeye akajaribu kutoa changamoto yake ambayo inamsibu kwenye hivi vipindi vya Wema Sepetu.
Yaani ushauri sasa, kitu kama vile ushauri.
Kama vile ushauri. Sa akasema kwamba Wema Sepetu, you need a good management. Huo ndo ukweli. Una idea nzuri lakini kila mara unatudisappoint sisi mafans wako. You need somebody professional. Mfano hicho kipindi cha juzi kilicholeta mtafaruku. Kama ungelikuwa na mtu makini katika management yako, anasema hicho kipande kisingeruhusiwa kurushwa.
Sawa sawa. Kwa manake kama ni angesema kwamba hapa mbona kidogo muongea kitu ambacho sicho, basi tukikate.
Sicho.
Wangekikata tu kale wakakiondoa kile kipande kadogo afu kikaruka kipindi kingine kipande, kwa maanake angeondoa
Cha Lulu Diva na cha nani Amber Lulu kusema mimi napenda kupigwa.
Amber Lulu. Anapenda kupigwa yeye. Kwa maana yake pale mimi napenda kupigwa pale tu angekatoa kwa sababu ni yako tu ambayo kameta. Kwa kweli mimi napenda sana kupigwa. Yaani binafsi mimi napenda kupigwa. Sasa hicho kipande kulingana na ushauri wa huyu anasema kwamba ungekiondoa kama ungekuwa na management ambayo ni nzuri, wangekiondoa wakaweka vitu vingine.
Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba we are not perfect. Mimi sio malaika, nipe break basi. Wema Sepetu sasa yeye ana panic, anawahi kupanic.
Panic. Anawahi kuchukia.
Anakuwa anataka mafansi walete mawazo yao, lakini hana moyo wa kupokea mawazo.
Hana ule moyo wa kupokea. Unajua wanawake wanakuwa na mioyo ile ya hasira, yani kama vile, yani si kama vile bado anasemwa,
Kwa kifupi tunasema ana moyo wa kuku.
yani kidogo tu naruka. Kwa hiyo maana yake yani hawana uvumilivu na kitu.
Sasa baada ya huyu jamaa kutoa hilo wazo, kuna huyu coordinator wa Wema App na director pia wa hiyo Kuku with Wema Sepetu.
Okay. Kuku Wema.
Yeye manake ndo ana direct bwana hivi na hivi. Kwa hiyo yeye manake ndo nadhani anahusika kwa asilimia fulani katika hicho kipindi.
Fanya hiki na hiki. Anahusika kwa asilimia fulani. Sawa sawa.
Sasa akaja akasema, huyu Bestizo akaja akamjibu huyu Leti kwa kumwambia kwamba asante kwa ushauri.
Sawa.
Unaona watu wanaume tulivyo.
Wanaume. Anakubali kwamba yes, umeongea point, tumekosea.
Tumekosea.
Asante kwa ushauri sana.
Asante kwa ushauri wako mzuri. Unaona?
Sawa sawa.
Asante kwa ushauri wako mzuri. Hadi sasa tumefanya vipindi 36. Katika 36 ni vipindi viwili pekee vilivyoleta shida.
Sawa sawa.
Hivyo utakunaliana au alikuwa anamaanisha utakubaliana.
Kubaliana.
Utakubaliana na mimi kuwa mazuri ni mengi sana zaidi kuliko mabaya.
Sawa.
Anasema na kukosea hakuepukiki kama binadamu, lakini tumekuwa tukijifunza kupitia makosa yanayotokea. Hivyo shukrani sana kwa mawazo yako na tutafanyia kazi 100%.
Sawa sawa.
Huyo direct, unaona majibu?
Kwa majibu mazuri ambayo kidogo yanampa moyo hata aliyetoa ushauri.
Yeah.
Anasema kwamba wamenijibu hivi na hivi, lakini mhusika ambaye ni boss ushauri yeye, hatuko kamili.
We are not perfect. Mimi sio binadamu.
Mimi sio malaika.
Mimi sio malaika. Nipe break basi.
Makosa lazima tatokea tu.
Anasema nipe break basi.
Nipe break. Kwa sababu kwa mfano hapa kaelezea tumefanya vipindi 36, viwili vimezingua. Kwa hiyo mwenyewe anajua tumezingua.
Yeah.
Viwili hivi hapa sasa kweli boss tumezingua, ndio maana hadi watu wakaanza wakaanza kuviongelea.
Vimeleta shida. Na huyu jamaa naye amesema vipindi hivyo hivyo viwili.
Yeah, amesema kipindi cha juzi
Kwamba kila mara una disappoint, you need somebody professional. Hicho kipindi cha juzi kisingeleta. Okay. Kwa hiyo manake huyu Bestizo naye anakubaliana kwamba kuna vipindi kweli Vilileta shida, vilileta shida.
walizingua. Sawa.
Wema Sepetu akarudi tena kwa kumjibu huyu Leti, kwa sababu anavyoonekana Wema Sepetu bado hasira haijashuka.
Bado na hasira huyu.
Akamwambia na makosa yatafanyika tu.
Kwa maana yake liwalo na liwe, makosa msikia bado mwisho na tendelea kufanyika.
Na makosa yatafanyika tu as long as bado tunaishi. Makosa ni sehemu ya maisha. Umekuja kujaji hapa azifu wewe ndo perfect. Kama hutaki kufuatilia kitu, acha ndugu yangu.
Ya, nani ashasemaga ni Aristotle kitu kama vile.
Nakosea.
Wamesema kwamba Wema Sepetu huwa ni mjuaji. Ni mtu ambaye hapendi kushauriwa. Anachokiamini yeye ni hicho hicho. Ya, nimekumbuka kabisa kipindi kile ameweza kutangaza matangazo ya waganga. Wanamwambia Aristotle, sasa nyie si wewe yule ni rafiki yenu, kwa nini simshauri akaacha kufanya hiyo nani? Kwa sababu anajishia brand yake, akisema Wema Sepetu nyie hamjui. Wema Sepetu ni mtu ambaye huwa akiamua kitu ni yeye kama yeye na msimshauri.
Kwa sababu unajua mwanzo matangazo ya waganga alikuwa si sana, alikuwa anapiga tuwili tutatu kwa siku, anaachana nato kamoja.
Yeah. Walipomsema akabidi ayaongeze, akabidi aambie waganga wote njoni kwangu, maana mimi ndo mapumziko ya hapa ya kutosha.
Walipomsema akaachana na yale mengine yote.
Kwa hiyo Wema Sepetu inaonekana kweli wanaosema watu kwamba ni mtu ambaye anachokiamini yeye ndo anachokifanya, ana principles zake naye kwamba mimi nikiamua hiki ni hivyo. Kwa hiyo maanake ushauri ni muhimu. Mtu anapokushauri hivi, hao ni mashabiki zako. Mtu amekushauri fanya hiki na hiki na hiki na hiki, anakubadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni binadamu. Hakuna binadamu anayejua kila kitu. Yaani unaweza kumchukua mtu
Kweli. Amna binadamu ambaye ni Google. Diamond anawaitaga Google.
Yaani kwamba wewe unajua kila kitu nini, yani huku unajua kila mtu anakuwa anajua kitu fulani kiasi kwamba anaweza hata mtoto darasa la 7 akakushauri Wema Sepetu, ukabadilisha system yako ya maisha na ukafanikiwa. Kwa hiyo Wema inaonekana kweli ni kabishi, kanaamini katika principles zake, yani kanaamini katika misingi yake ambayo kashajiwekea kenyewe.
Yeah, I say.
Sababu kama hapa sema kwamba bina makosa yataendelea kufanyika tu. Yaani sisi usije kujaji hapo utafikiri ni perfect kabisa. Kwa hiyo ushauri, kaa mbali.
Kama hutaki kufuatilia,
Kwanza kaa mbali.
anasema sio lazima wote tupende wali maharage. Ebo.
Wema Sepetu.
Sema Wema Sepetu anakosea, hawa ni mafansi na anatakiwa akubaliane nao.
Hapo ni mashabiki.
Unajua unaweza sasa ukawa unajiamini, unaamini katika principles zako, lakini sometime pia unabadilika kutokana na nyakati kwamba bwana, hapa kweli kwa nini watu waliongelea sana hii issue ya kupigwa na nini?
Yeah. Yeah.
Inaonekana kweli watu hawajapenda. Kwa hiyo mtu ni kitendo tu cha kusema bwana,
Hawajapenda kwa sababu ni watu wengi by the way. Ya 80 bana. Yaani sema kutengua ile kauli anaona kama vile yani mimi yani mimi ni kwamba eti nimenyoka.
bwana tajishusha sana. Sema kama kwenye ile kauli ya kunali ya mwanamke kupigwa, kusema kenyoka anaipenda, hakawezi badilisha msimamo.
Akawezi. Alafu unacheki na hata watu wanaokuja kushauri kwamba kwa mfano juzi ulizingua bado kana mind kwa sababu kana chuki. Yani kwa unanionaje? Yani mimi yani kama vile yani kenye mimi ni star kwanza, alafu unanishauri wewe mtu wenyewe na kutuko ndani ndani kule. Lakini ushauri lazima usikilize pande zote mbili, uangalie, jifunze kwa mashabiki, kwa watu wanaokuzunguka karibu, ambao sio pia mashabiki ndugu zako, uweze kufika mbali zaidi.
Kweli.
Sijafanya Google.